Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Karibu katika somo letu la leo, na leo tutaigusa nyota ya mshale ambayo ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile. Tutaiangalia nyota hii katika mwaka huu 2025 imekaa kaaje, ni maeneo gani ya muhimu ya kugusa na maeneo gani siyo ya kugusa. Kabla ya kuendelea na somo letu la leo, niwakumbushe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu na leo ni mara ya kwanza wanakutana na masomo yetu, basi usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa miongoni mwa wafuatiliaji wetu ambao watakaopewa taarifa pindi tunapoweka somo letu jipya. Tukienda moja kwa moja kwenye kuitazama nyota ya mshale ambayo ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile. Je, nyota ya mshale inamilikiwa na nani? Au ni nani ana haki ya kusema mimi ni nyota ya mshale au mimi ninamiliki nyota ya mshale? Nyota ya mshale inamilikiwa na wale watu ambao waliozaliwa kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12 katika mwaka wowote. Hawa waliozaliwa katikati ya tarehe hizi wana kila haki ya kumiliki nyota ya mshale. Lakini vile vile nyota hii inamilikiwa na wale watu ambao wenye majina yanayoanza na herufi I na herufi U, akina Isa, akina Upendo na wengineo wenye herufi za aina hizo zinazofanana na hizo kwenye majina yao. Watu wenye nyota ya mshale katika mwaka huu 2025 tegemea kukutana na mabadiliko makubwa sana katika upande wa fursa na mihangaiko ambayo itakusaidia kupanua upeo wako. Itakusaidia kukuongezea uhuru, nguvu ya kuendelea kuchunguza na kuthubutu katika mambo mbalimbali. Mwaka huu ikiwa utakuwa makini, utakuletea mabadiliko makubwa sana katika mfumo mzima wa kifedha kwa maana ya kipato na uchumi, mabadiliko ya kifamilia na mafanikio katika kazi. Katika swala zima la mahusiano na mapenzi katika mwaka huu 2025, watu wenye nyota ya mshale watapata upendo wa kweli na uhusiano wenye mafanikio katika mwaka huu. Kwa wale walioko katika mahusiano, basi mwaka huu mambo yatakuwa mazuri na mahusiano yako yataimarika zaidi. Lakini tumia muda mwingi, kutenga muda mwingi wa kuzungumza na mwenzako katika kuhakikisha kuwa mambo yenu yanakaa vizuri na mnajenga mustakabali wa mahusiano yenu. Nyota ya mshale katika mwaka huu 2025 katika mfumo wa biashara na kazi au eneo la kipato, mwaka huu 2025 wigo wako mkubwa utaongezeka katika mfumo wa biashara. Kama wewe umeajiriwa, basi jitahidi ufungue na biashara ya pembeni. Hii itakusaidia kukukuza zaidi kiuchumi, kwa maana biashara mwaka huu 2025 imekaa vizuri sana kwa upande wa watu wenye nyota ya mshale. Hii ni nafasi nzuri sana kwako. Unaweza kufanya biashara ya aina yoyote kama kipato chako kinakuruhusu. Fanya biashara ya kimataifa ambayo inaweza kukuruhusu wewe kuvuka mipaka. Na mambo sasa hivi yako wazi sana, sio lazima wewe mwenyewe usafiri. Unaweza kutumia kampuni za usafirishaji kusaidia kufanya biashara ya kimataifa. Basi hii itakukuza zaidi. Katika mwaka huu 2025, watu wenye nyota ya mshale wanashauriwa kutumia rangi ya bluu bahari au rangi ya zambarau. Rangi hizi zitawanufaisha sana katika mfumo mzima wa kinyota na maumbile. Zitawasaidia kuongeza nguvu katika nyota zao. Zitawasaidia katika kujenga mahusiano mazuri na watu katika nyota zao. Katika mwaka huu 2025, watu wenye nyota ya mshale wanashauriwa kutumia mafusho aina ya Franklin Incense, Sandalwood pamoja na Cedarwood. Mafusho haya yatawasaidia kuleta utulivu na mafanikio. Manukato haya yatakusaidia kutunza kumbukumbu muhimu na kuweka sawa mfumo wa hisia. Lakini vile vile hisia zako zitakaa vizuri na kukuongoza vizuri. Katika mwaka huu 2025, watu wenye nyota hii ya mshale wanaweza kupitia magonjwa na magonjwa ya miguu, matatizo ya tumbo pamoja na maumivu ya viungo ambayo yatatokea kwa ndani ya mifupa. Cha kufanya kwa watu wenye nyota ya mshale ili kujiepusha na maradhi ya aina hii, mwaka huu 2025 wanashauriwa kufanya mazoezi kwa bidii ili kuhakikisha kuwa kila kitu kinakaa sawa katika upande mzima wa afya. Nikushukuru kwa kutenga muda wako kunisikiliza na kunipa sikio lako kwa muda. Kwa hakika hautajutia kuendelea kuwa nasi katika kufuatilia masomo yetu. Nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, hebu subscribe, lakini usisahau kucomment na kulike. Vile vile kama kuna jambo linakutatiza, tunakukaribisha tuweze kushauriana kupitia nambari zetu za WhatsApp ambazo utaweza kuzipata kwenye video zetu. Asante, tukutane wakati mwingine.
Bye bye.